Na tunahangaika mpaka tunapata funguo. Sasa kitu nataka kusema, funguo tusipoipata tunaita fundi avunje mlango. Amepata uhalali wa kufanyaje? Wa kuvunja. Amen. Kama shetani amefunga na anajifanya amepoteza funguo, lakini amefungia vya kwetu, Bwana atavunja mpaka vya kwetu tupate.
Amen.
Kwa nini? Kwa sababu Mungu tuliye naye ana nguvu. Wewe usifanye mchezo. Mungu alipasua bahari ya Shamu. Mganga aliwahi kupasua nini? Ni kuvunja vyungu tu. Napo anategemea njia panda. Nakumbuka kuna wakati watu walifanya maombi mabaya. Walifanya maombi mabaya kwa ajili yangu. Wakanunua vyungu vipya. Na tunamvunja. Wakabamiza vyungu chini. Puh. Humo humo ndani. Walimokuwa wanafanya maombi, wakaja kuniambia, leo tulikuwa na maombi mazito sana kwa ajili yako. Ambia, eh? Sasa, umeisha. Nikawafungulia mstari. Asa mkiomba sawa sawa, kwamba mna hakika hicho mlichokuwa mnafanya hapo ni sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Sasa hayo sisi hatujui. Maana amesema ombeni nanyi. Unajua kuna watu wanakuombea mabaya lakini hawatafanikiwa kwa sababu haujaja kwa mission yao, umekuja kwa mission ya Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna watu walikuwa hawaoni faida ya Sara kwenye ndoa na Abraham, walikuwa hawajui mission ya Mungu kwa Sara. Yamkini walimtukana sana. Unajua kwenye ukoo hawakosekani wenye mdomo mbaya. Inawezekana kabisa Sara walimsema mabaya sana, lakini walikuwa hawajui mission ya Mungu. Mission ya Mungu kwa Sara ilikuwa ni apate mtoto mmoja tu, ambaye huyo mtoto ndani yake liko taifa, na ndani ya hilo taifa atazaliwa Mwokozi wa ulimwengu. Hivi vitu vyote viliwekwa ndani ya tumbo la Sara. Mtoto huyu, kuna mtu amezaa watoto 9 na hamna anayemtia moyo hata mmoja. Kila mmoja ni majanga. Ukifanya hivi, ukifanya hivi, TV hamna. Wakati unashangaa TV hamna huko, unarudia macho huko, huyu ameiba gesi, ameuza. Hao wote ni wako. Wakati watoto wa wenzako wanaleta, wewe mtoto wako anaiba. Baki unamuuliza Mungu, kwani nilikosea wapi? Mungu anasema hivi, mimi ni Mungu, nimeumba wabaya kwa ajili ya siku ya ubaya, na nimeumba watu wema kwa ajili ya siku ya wema. Kuna siku waliniibia simu mbili, mnakumbuka? Wale wanaokumbuka, waliniibia simu mbili msibani. Kwa tumeenda kuzika, nimefunga gari hapo, ninaongoza ibada, simu zipo kwenye gari, wakaja wakafungua wakaiba. Nikawa sina simu. Baada ya hapo ndipo mkaninunulia simu nzuri kuliko walizoiba. Wasingeiba, msingeninunulia. Kwa hiyo mimi nataka niende mbele za Bwana na neno gani? Nataka niwalaumu waizi. Mungu uliye hai, ushukuriwe. Kuna wakati nimewaambia ni muhimu kwenda kuwashukuru waliokutesa.
Mm.
Waliamsha dude huko ndani la maamuzi.
Amen.
Kila mateso kuna kitu yanaamsha. Kila manyanyaso kuna kitu yanaamsha. Mwenye nyumba akikunyanyasa, unaenda kujenga nyumba na matofali mabichi na unahamia.
Amen.
Kama umepanga chumba kimoja, unaenda kujenga chumba kimoja. Wewe hujaona hapa vijana wameangalia hiyo ofisi ya kwanza, ala, Kumbe inawezekana kujenga chumba kimoja na maisha yakaendelea. Wameshapata maarifa. Kama unapanga kimoja na una uwanja, si unajenga hicho hicho kimoja. Unaanzia hapo hapo maisha. Kuna mtu mmoja alijenga chumba kimoja hapo, wale wanaojua kama mnaenda kwangu hapo bondeni hapo. Chumba kimoja amekaa hapo muda mrefu. Sasa hivi ana familia. Amejenga nyumba kubwa sana, lakini kageto kake kale kamoja kapo. Mungu anapokutanua uongezeke, hawaulizi watesi, mnasemaje kuhusu huyu? No. Atakushika kwa mkono wake. Hapa anakazania, anasema kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali uyatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo, maana ndipo utakapoifanikisha njia yako. Kwa ili njia yako ifanikiwe, tafuta kujua Mungu anasemaje. Ameshakwambia lete zaka, anasema hela yenyewe ndogo tu, hamna neno, kula. Lakini sahau kufanikiwa, kwa sababu hapa anasema angalia sana kutenda sawa sawa. Anasema maana ndipo utakapoifanikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi sana. Wakati watu wanafikiri umepata mganga mzuri, kumbe umemlingana Bwana, na Bwana anakustawisha. Wanakusema unastawi, wanakuibia unastawi, wanakuharibia unastawi, wanakuchongea unastawi. Kwa nini? Kwa sababu hawajui. Unajua kuna wale watu ni wabaya sana, wana maneno mabaya yanakera, lakini huwezi kupata. Sisi kuna wakati wale wanaokumbuka. Sasa sijui kama kuna watu hapa wale wameishi Block T. Maisha yangu Mbeya nimeishi Block T miaka. Sasa nikiwa hapo Block T tulikuwa na duka moja tu, moja tu. Kalikuwa tena kaoski kadirisha hivi. Ukienda kununua vocha pale ni marufuku kuomba cha kukwangulia, utafokewa. Lakini hatukuwa na kwa kwenda. Na kesho tulimuelewa muuzaji ni mkali. Ni marufuku kugonga dirisha na hela. Unajua sasa hivi watu wanaenda dirisha, gwangwa, dukani dukani. Ilikuwa ni marufuku. Unaenda mpole, hodi. Alafu unamwona ananyanyuka kule. Anakuuliza, nini? Ukisema shikamoo na mawe. Yaani kilichokupeleka pale ni shida. Na useme sukari ipo, unasema samahani, naweza kupata sukari. Yaani unanunua alafu na samahani juu. Yaani nimekusumbua. Ana shida na hela na wewe ndio unazo. Kajaribu kufanya huo mchezo sasa hivi na duka lako uone. Hawaji wateja. Kuna watu hapa ni wakali kwenye ndoa, ni wakali ila kwa wateja. Mpaka watu wanasema jamani, huyu dada ni mtu mzuri sana. Kaulize kwao. Jamani, kuna mdada hapa tunamuona ni muungwana sasa. Nani? Huyu nani, Fatuma? Hey, umjui? Wewe unamfahamu huyu? Lakini kwa wateja, unajua ukiwaangalia wale waliopanda ndege, mnaelewa, wale wadada wahudumu wale. Yesu kasema kwa kweli hawa wanastahili kuolewa. Wajui. Wajui. Ni wastaarabu, ni waungwana, wamejaa tabasamu muda wote. Biblia imetutahadharisha, wamevaa mavazi ya kondoo lakini mbwa mwitu wakali. Unajua Yesu alikuwa na maneno magumu. Anawaambia hivi, jamani, nyie ni watumishi wangu. Sasa ndio Bwana, hata wewe unajua. Sasa lakini sasa nawatuma kama kondoo katikati ya mbwa mwitu wakali. Unafikiri Yesu aliwatuma wachungaji Serengeti? Unafikiri aliwatuma Mikumi? Hamna, umu umu. Waumini ni kondoo. Wachungaji ni kondoo. Wanajifanya wao wapole, lakini wanaowaongoza Ni mbwa mwitu. Mbwa mwitu akishika hapa haachi, hata kama mtakimbia, lakini lazima aondoke na nyama kidogo. Hawe. Yaani kuna muumini akajua kajambo. Mnasema nani? Kwani wewe ni mtumishi huyu? Tuulize sisi, kitu gani kinatokea? Ni kumnyambua nyambua. Mbwa mwitu wa huko anaenda na kipaja, mbwa mwitu wa huko anaenda na moyo, mbwa mwitu wa huko anaenda na mguu, mbwa mwitu wa huko mpaka tumemmaliza. Kitu gani kinatokea? Kwa sababu hatujajua uwekezaji wa Mungu ndani ya maisha yetu. Tukiuvuruga hakuna kitu tutafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yoshua anaambiwa mwanzoni kabisa, ili uweze kufanikiwa huko unakokwenda, kitabu hiki cha Torati kisiondoke. Ili muweze kufanikiwa kwenye biashara zenu, kwenye kazi zenu, neno la Mungu lisiondoke ndani yenu. Tenga muda wa kujifunza, tenga muda wa kuomba. Mungu atakupa maarifa uko unakoenda ufanyeje. Naomba usimame. Nenda mbele za Bwana, ombea asubuhi yako. Omba uwepo wa Mungu kwenye ratiba ya siku ya leo. Kumbuka huku ndani anasema mimi niko pamoja nanyi siku zote. Anayemwachaga mwenzake sio Mungu, ni sisi. Sababu Mungu kwenye bustani ya Edeni hakuondoka, ila Adam na Eva waliondoka. Kwa kawaida dhambi inatafutaga kichaka cha kujificha. Amen. Ha? Nimemwona mtu mmoja jana alikuwa ametoka na mume wa mtu. Alafu ghafla mke wake yule bwana akawa anakuja. Unajua yule dada na mbwembwe zote akawa anatafuta vichaka vya kujificha. Alitembea kama mwizi. Alinama, alijificha kwenye magari. Anatembea, alipofika mahali hata akuuliza wa bodaboda mpaka mahali fulani shinga mahali sasa twende twende twende. Unajua Mungu anapokutazama anataka upite kwenye njia zake, maana zimebeba baraka. Omba Mungu akupe uwezo wa kupita kwenye njia yake. Ni asubuhi ya leo, nenda mbele za Bwana. Mungu uliye hai, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru kwa kuwa umesema mawazo unayotuwazia sisi ni mawazo ya amani, na umesema kutupa sisi tumaini lililo bora, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kila mtu ambaye yuko hapa, ninajua unamwazia yaliyo mema. Kila mtu aliyeketi hapa, ninajua unamwazia yaliyo mema. Kwenye biashara yake unamwazia yaliyo mema, kwenye kazi yake unamwazia yaliyo mema. Tuko zaidi ya wawili, tuko zaidi ya 20, tuko zaidi ya 30 kwenye huu mlima. E Bwana, tumeketi asubuhi hii tukitafakari neno lako lile lile ulilomwambia Yoshua, kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako. Na sisi tunakuomba utujalie kitabu hiki cha Torati, neno lako lisiondoke, sheria yako isiondoke ndani yetu. Itusaidie kujua ni nini yaliyo mapenzi yako, itusaidie kujua ni nini ambacho tumekiweka mbele ya maisha yetu, ili huko tunakwenda tusibahatishwe, kwa sababu wewe Bwana uko pamoja nasi. Msaidie na yule mama, msaidie na yule baba, msaidie na yule kijana, ili anakokwenda aende akafanikiwe, giza lisimfunike, bali nuru yako ikamwongoze. Maana umesema tutakuwa nuru ya mataifa. Uwepo wake e Bwana ukawe nuru kwenye lile soko, ukawe nuru kwenye ile biashara, ukawe nuru kwenye kile kiwanda, ukawe nuru kwenye ile kampuni, ukawe nuru kwa ajili ya kila sekta, kwa sababu mkono wako wa neema na wa baraka haupungui kwa ajili yao. Ninabariki asubuhi na mapambazuko haya, ili kila mmoja mahali anaenda, yale mawazo unayomwazia yaliyo mema yakatokee kwenye maisha yake. Bariki kazi za mikono yao, bariki kazi za maofisini, bariki kazi za viwanda, bariki kazi ya mboga mboga na matunda, wafanyabiashara wa migahawa na hoteli, Kazi za ufundi na umachinga. Mungu uliye hai, ninakusihi kila mmoja akaseme utukufu wa Bwana umefunika maisha ya kwangu na kazi zangu. Umesema kwa neno lako, aliye na Bwana na ajivune, kwa sababu Bwana ni nguvu zake, kwa sababu Bwana ni malango yake ya baraka. Nasi tunakusihi Mungu uliye hai, kila mtu aliyoko kwenye hii madhabahu, ninaomba ukamfanikishe njia yake, ukamfanikishe mapito yake, ukamfanikishe popote anapokwenda. Kawatenge na magonjwa, kawatenge na laana, kawatenge na maroho ya mashambulizi. Ponya magonjwa walioko majumbani, wanaosumbuliwa na magonjwa, wengine ni vifua, wengine ni matumbo, wengine ni uti wa mgongo, wengine ni miguu, wengine ni vichwa. Kila mmoja mahali anasumbuliwa, ninaachilia damu ya Yesu Kristo ikawafungue, ikawaweke huru, wakauone wema na fadhili zako. Asubuhi hii wakaione baraka, wakiingia mjini wakaone baraka, wafugaji wakaone baraka, wafanyabiashara wakubwa kwa wadogo, kila mmoja. E Bwana, tunaomba ukawe mdhamini wa biashara yake, kaliondoe giza, maana umesema kwenye Isaya ya kwamba utatushika kwa mkono wako wa kuume, ya kwamba utatusaidia. Ninaomba e Bwana, kila aliyekosa msaada, ambaye adui amemkusudia mabaya, ninaomba Mungu kampe msaada, kamsaidie katikati ya vita yuko nayo, kamsaidie kwenye mifumo ya kazi, kamsaidie kwenye mifumo ya biashara, kamsaidie kwenye mifumo ya utendaji wake wa kila siku. Wengine wanaingia kwenye ofisi mbalimbali, Bwana ukawape vibali, Bwana ukawape neema, giza likaondolewe, wakaione nuru yako ikiwafunika, wakaone baraka yako ikiwafunika. Watenge na kila maroho ya udhaifu, watenge na kila maroho ya laana, watenge na kila maroho yanayowafuatilia kwa siri. Achilia baraka yako, maana umesema kwa neno lako, baraka yako utajirisha, wala uchanganyi na huzuni. Nami ninaomba e Bwana, kila huzuni ya kipepo iliyojipanga juu ya mama, iliyojipanga juu ya baba, isifanikiwe kabisa, bali Bwana nuru yako ikaende pamoja na wao, maana umesema wewe uko pamoja nasi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Nami ninaomba e Bwana ukabariki kazi za mikono yetu huko tunakokwenda, wafanyabiashara wakubwa kwa wadogo, kila mmoja akawe na wimbo mpya, akaseme utukufu wa Bwana umenifunika. Nasi tunaomba mchana huu na siku ye Bwana ikawe na baraka na neema zitokazo kwako. Utubariki na utulinde. Kumbuka sadaka ya muda ambao kila mmoja ameitoa kuwepo hapa na kila mmoja ameitoa mahali yupo kufuatilia kipindi hiki. Tunaomba Bwana ukawabariki watu wako, ili huko wanakokwenda wakauone wema na fadhili zako, na kila mmoja anaporudi kwenye hii madhabahu akawe na ushuhuda kwamba nimemuona Bwana. Utukufu na heshima ni vya kwako. Tubariki na utulinde kwa Kristo Yesu tumeomba na kushukuru, amen. Mungu akubariki, Mungu akulinde mchana wa leo huko unakokwenda. Nikukumbushe tu kwamba leo ni Jumatano na akina mama watabaki kwa dakika chache, kisha wataendelea na majukumu mengine. Nikukumbushe tu kwamba jioni saa 12 tutakuwa hapa, saa 12 jioni tutakuwa hapa. Endelea kuomba, endelea kuombea ratiba zako huko uliko, wingu la Bwana litembee na wewe, na mimi nikutakie mchana mwema.